Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Licha ya serikali kutangaza mpango wa kuwafadhili wanafunzi kutoka familia maskini ili wajiunge na kidato cha kwanza katika eneo la Kayole, huenda wanafunzi ama mwanafunzi aliyepata alama 413 kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita akakosa kujiunga na kidato cha kwanza. Nelson Muturi Mwangi alistahili kujiunga na shule ya sekondari ya Kagumo huko Nyeri, ila ukosefu wa karo unatishia ndoto yake ya kutaka kuwa daktari wa ubongo.
Muturi Nelson Mwangi ni mwanafunzi wa bidii aliye na ndoto kubwa ya kuwa daktari wa ubongo, ila ndoto yake inakabiliwa na tishio la kutotimia. Alipopata alama 413 kwenye KCPE mwaka jana, Muturi alijua kwamba safari yake ya kuwa daktari wa ubongo ilikuwa imeanza rasmi. Ila kwa sasa Muturi anaonekana kukumbwa na sitofahamu kuhusu mustakabali wake. Hana karo ya kumwezesha kujiunga na shule ya sekondari ya Kagumo huko Nyeri.
My hopes of going to school are very minimal right now. Our parents have many challenges and I'm wondering if I'll be able to go to school.
Alikuwa na matarajio makubwa ya kupata ufadhili ima kutoka kwa mpango wa Wings to Fly au ule wa serikali wa elimu scholarship, lakini aliambulia patupu.
This is a boy who used to score the highest. He would at times even score 450 in the local assessments. He's a very bright and intelligent boy.
Muturi alikuwa mwanafunzi katika shule ya msingi Sharp Education Center mtaani Kayole, na katika masomo yake yote ya shule ya msingi alifadhiliwa na mkurugenzi wa shule hiyo Paul Wanjohi. Kwa hivyo alipobaini kwamba uwezekano wa kupata karo haupo, akaanza kupiga kambi nje ya Sharp Education Center akitarajia kwamba Paul Wanjohi ataendelea kumfadhili.
The boy has been camping at the school gate, saying that he needs to be assisted the way we assisted him in the primary school.
Akachukua hiyo sanduku ilikuwa ya huyo brother yake huyo mkubwa. Akasema juu sasa hana kitu ingine ako na hiyo, ataenda nayo aone kama kuna mtu anaweza akamsaidia kwa hizo vitu zingine.
Na ingawa Wanjohi angependa zaidi kuendelea kumfadhili Muturi, hana uwezo, hali inayomfanya Wanjohi kutokwa na machozi. Mamake Muturi hana kazi, naye babake ni mgonjwa, ila hali wanastahili kupata zaidi ya shilingi 50,000 kumwezesha mwanao kujiunga na kidato cha kwanza. Shadrack Miti.